Familia tulikaa kikao, tukaona tukuolee mke. Muda umekuwa ni mrefu. Maana kila tunapokuambia kuoa, subiri, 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 siku zinakwenda. Una miaka 38. Una mke wala mtoto. Yule yumo ndani unaona ndio mkeo. Na leo tukukabidhi mke, tujue moja mwanangu.
Yaani unajua shangazi bana, nyinyi bana, mnafanya vitu bila kusema mumsikilishe mtu. Lazima mumsikilishe mtu kwamba wewe unahitaji ama huhitaji. Nyinyi mnafanya mambo, angalia sasa. Mnafanya vitu bila kufanya nani huyu flip nini flip chart, kwamba kujua mtu ana development nani hiyo nani defu nani. Sasa mimi hamjasema mnisikilishi. Ninyi mnafanya mambo yenu. Nikitokea ambalo mimi sijahusika, mimi nitafanyaje? Sihusiki.
Msabaha, wewe ni mtoto tu, huwezi kushindana na wakubwa na wazazi. Sawa? Huwezi kushindana na wazazi. Tatizo ni nini mwanangu? Kama kuna tatizo mwanangu niambie. Mimi ni mzazi wako tu. Usinifiche. Maana kila tukikwambia kuoa unazunguka huku huku huku. Niambie mwanangu. Familia iko tayari kukushughulikia. Tatizo ni nini kinachokusumbua mwanangu? Simama twende chumbani tukakabidhi mke.
Kwa hiyo sasa
Bi Aisha, naona kila kitu kimeshamalizika. Naomba twende tukamkabidhi mke.
Sawa.
Anyanyuka.
Msabaha, inuka twende ndani kwa kukabidhi mke. Ninaongea kama mzazi, simama ukakabidhiwe mke. Unakaa unajiumauma hapa nini sasa? Simama ukakabidhi mke. Ndio mzazi wako nilishaongea hivi. Mwanangu Msabaha, kaa chini. Sawa?
Ni mfunu. Ngesha mfunu.
We.
Nayo.
Ala. Hebu mtizame. Busu mkeo.
Ni mbusu.
Ndio.
Kwenye mdomoni au wapi?
We. Paji lake la uso. Kaa kitandani kukabidhi mke. Kaa vizuri. Sabrina, nakuomba ungeinuka mama.
Sabaa, kaa vizuri.
Nimeshakaa vizuri mama.
Sogea huko. Kule.
Yaani upembeni. Oh.
Sabrina, huyu ndio mumeo. Kaa miguuni kwake.
Yako hapo. Ngoja kwa nani usimkalishe sana ngoja hapo. Angalia na uzito, angalia na uzito jameni. Nina uzito hapa nimekaa kwenye chuma kabisa. Atweni. Ngoja hapo kidogo safi hapo sawa. Ya. Angalia uzito. Wewe nani wewe umekalia hapa kuzalia. Wewe. Wewe. Amekalia kuzalia. Ngoja wewe sio nani unashika sehemu ya kuzalia.
Huyu ndio mkeo. Umemwona? Kama kuna tatizo lolote utaniambia, mimi ndio mzazi wako. Sawa? Sitaki nisikie kelele kelele, hapana. Naomba muishi kwa amani na kwa upendo. Teresa.
Mwanangu Sabrina, umemwona wako mume?
Be anti. Nimemwona anti.
Naamini mengi sana tulishaongea.
Ndio anti.
Basi napenda umtii mume wako na umpende mume wako, upende wakwe zako, upende ndugu wa upande wa mume wako. Sawa, kwa lolote litalotokea, usiwe na kikwazo cha kushindwa kuniambia.
Sawa.
Mimi ndo shangazi yako, hakuna ambacho kinaweza katia kikingamizi ndani ya ndoa yenu.
Asante anti, nashukuru.
Na wanaovunja ndoa huwaga ni marafiki. Basi kuwa makini ndani ya marafiki.
Asante anti. Huu una nini? Kwa nini lakini? Sasa ndo nini hicho? Sasa ndo nini unavyonifanyia? Nitamwambia mama.
Mwanangu, mama alikugusa usiku.
Adela. We Adela. Kwa nini umelala? Mchana yote tena umelala karibu na vyombo. Nini shida?
Ah, mama, umenishtua kweli. Mimi naona zoezi kwangu inakuwa gumu sana. Hapa nilipo nasikia njaa mwaka mzima.
Pole mwanangu. Haya, viache hivyo vyombo sawa?
Mimi natoka naenda sokoni, sawa?
Hivi mama, mbona mimi sielewi na baba? Mnataka mniwe mimi na njaa ili nyinyi mbaki wenyewe?
Mwanangu, toka lini unakosa uvumilivu? Toka lini unakuwa sio mvumilivu tena eh? Baba kaniachia pesa, naenda zangu sokoni, naenda kununua dagaa, napitia mkaa na kuja kusongea ugali. Sawa mama?
Hivi mama, mbona napenda sana kumlegezea baba? Kila siku mchicha, maharage, dagaa, nyama mpaka Idi. Kweli mama?
Nitakuja nikupige Adela. Nani akufunza maneno eh? Nitauvuta huo mdomo, natoka naenda sokoni. Haya, toka kwenye hivyo vyombo ndani, naenda sokoni, sawa?
Ehe. Vipi? Unataka kwenda wapi? Umeanza mambo yako kucheza kwa majirani, sio kukataza kucheza kwa majirani. Eh?
Kwani mimi naenda wapi? Sina ingia ndani.
Aha. Ah, sawa. Mama yako yuko hapa.
Kaondoka.
Sasa mama yako akirudi hapa, mwambie mimi leo sili. Asiniwekee chakula. Asiniwekee nini? Msosi. Mbele kwa mbele mimi.
Ah, unaenda kula.
Unaona wewe ulivyo. Nitakuvugumika kofi moja.
Basi.
Mimi nataka nikununulie gari. Gari. La kwenda nalo shuleni, unaingia shuleni, unaendesha gari shuleni, unaendesha gari shuleni. Na kununulia gari kutoka hii nani tena gari naagiza kutoka hii nchi inaitwa nchi gani? Kuna nchi inaagizaga magari, hii inaitwaje nchi? Inaitwaje?
Nchi gani inaitwa magari?
Tanizingua mtoto. Bafu sana. Wewe nimelala hapo unaongezea rumte kwenye sikio, sio maana yake. Ah, ungetoboa ngoma za sikio.
Ah, baba.
Mtu mpumbavu sana. Ah, ungetoboa ngoma za sikio ningesikiaje madeni? Unajua una huyu mtoto wewe, mtoto wa wapi wewe? Aya, ungetoboa ngoma masikio ningesikiaje madeni mimi? Sio pumbavu wewe. Shanzi sana wewe. Mtu mpumbavu wewe mtoto wewe.
Lakini baba, wewe ushaniambia mimi nakutania. Wewe mbona unanitaniaga? Unaniambia unakutaka na gari, unaletea gari, sijui ulishakuletea. Ulishakuniletea.
Utani wa kudanganyana pipi sawa, lakini sasa utani wa kutoboa ngoma ya sikio ndio tatizo. Umesikia bana? Mimi sijaji na gari hapa. Usiaje magari yanalia, yanalia ring.
La kwangu. La kwangu.
La kwako. Kama nani India wamesema kuna corona. Alafu kuwa na adabu wewe. Kuwa na adabu, umesikia mtoto wewe? Kuwa na adabu, umesikia bana? Usinifanyie mimi mpumbavu, nimepumzika hapa baba yako. Nimehangaika na madili kucha, unatoboa ngoma ya sikio. Unachukua mtu unaurukia kwenye sikio hivi. Ningetoboka ngoma ya sikio.
Nimerukia.
Hujarukia wewe. Unarukia ngoma ya sikio umeshika mti hivi. Hapo unachomeka hivi. Ngoma ya sikio ipasuka. Mimi nasiaje madili. Tena wewe. Ukija ukarudia, yani kamata, nyonga, nyonga, ngoa macho, nyonga, nyonga. Tupa pembeni. Tupa. Wewe, takuja nikunyosha wewe. Takuja.
Mbona kelele?
Toto jinga sana hili. Mimi nimelala hapa, nakuja rumti. Akaruka juu, akachomeka na mtu kwenye masikio. Ba! Ah, ningetoboka na nini ngoma za sikio. Mtoto mpumbavu sana huyu.
Ah, baba.
Wewe Adela, kwani umemtia baba kijiti cha sikio?
Mama, ni utani tu, kwani utani ni vibaya?
Matani gani hayo kumtia mtu kijiti cha sikio? Ukimtoboa masikio babako atasikia vipi? Eh? Haya, omba msamaha haraka.
Baba nisamehe.
Ndio msamaha. Yaani anaomba msamaha kwa kunikejeli. Unaomba msamaha kwa kukejeli. Pumbavu.
Eh, mume wangu wewe, tulia, tulia, tulia.
Shit sana. Mtoto tabia kama mama yake. Mama yake kabisa, tabia kama mama yake.
Eh, huyu ana tabia kama za kwangu, wewe unafanana kila kitu na wewe. Chapaka kimo umejaribulia mwanangu.
Wewe nifanye mtoto huyu? Eh?
Eh, wadi kimo umejaribulia mtoto. Eh? Sasa nashangaa unaposema mimi nafanana naye.
Kuna kimo sawa lakini rangi sasa, rangi huyo ni India kabisa au kama sio India Oman.
Tabia kila kitu babake. Sasa
Huyu mtoto Oman huyu. Oman huyu.
mimi kukuvumilia shida zako hapo sije kaona mwewe. Mimi mwenyewe Oman, unanionaje? Eh? Unanionaje? Umeniharibulia mtoto. Mnanisumbua kelele hatutukae tukapumzika.
Katafute wa Oman wenzio sasa.
Eh.